Palestine wa Masjidul Aqsa min qadaya ummati Muhammad. Palestina na msikiti mtakatifu Al-Aqsa ni miongoni mwa kadhia katika kadhia zetu Waislamu. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ametakasika Allah ambaye alimpeleka safari ya usiku mja wake, man hadha al-abdu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kutoka msikiti mtakatifu wa Maka kwenda msikiti wa pambizoni. Alladhi barakna haulahu, tumebariki pambizoni mwa mji huo. Kwa nini? Wata al-anbiya wal mursaluna dhaka al-ardh, manabii na manabii mursal walikanyaga ardhi ile. Hadhihi alqadhiyatu ayuha al-ikhwa hiya miqyasu halu ummati alislamia fi zamanina hadha. Ukitaka kujua imani ya Muislamu leo, iangalie anaitazamaje kadhia ya Palestina. Limadha? Lianna Allah yaqul dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hii ni kwa sababu yeyote anaitukuza alama za Mwenyezi Mungu, na kuna alama ya Mwenyezi Mungu nyingine, utaiondoa Baitul Maqdis, utaiondoa Masjid al-Aqsa, utaitoaje katika alama za Allah? Ndiyo mahala Mtume alipopeleka Isra, na ndiko alipoondoka kwenda Miraj, na ndiko mahala aliposalisha manabii wote. Ni katika mukaddasati ummatina, ni eneo takatifu la umma wetu. Leo liko mikononi mwa maadui ambao unasali kila siku kwenye sala yako Suratul Fatiha, pale mwishoni unamalizia nini? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Man humul maghdubu alaihim, walioghadhibikiwa ni kina nani? Mayahudi. Na tayari tumeanza kuletewa mashahidi wanatuuliza. Padri mmoja wa Palestina juzi juzi amezungumza, Mkristo, anasema ya hukama al-arab wal muslimin sallamna mafatiha Baitul Maqdis ila amirikum Umar, tulisalimisha funguo za Baitul Muqaddas kwa amiri wenu Umar ibn Khattab mwaka wa 15 Hijiria 635 Miladia. Fa ala man sallamtumuhu, nyinyi mmeusalimisha ufunguo wa Baitul Muqaddas kwa nani? Nahnu ahlu Palestine addaina wajibana, sisi wa Palestina tumetekeleza wajibu wetu. Fakaifakum, nyinyi vipi? Wa kama qala mufti Australia, inna al-ummata al-islamiyya ila al-khair walakina dha'fu fi al-qiyada. Alisema mufti wa Australia, Waislamu hawa mashaallah, nyinyi mna uchungu na machozi mtatoa, lakini viongozi hawana uchungu mlionao nyinyi. Juzi juzi wamekutana umoja wa nchi za Kiarabu na umoja wa nchi za Kiislamu, wakazungumza, wakabwata pale, wakasema walioyasema, wakanywa kahawa na tende, wakatawanyika. Hali iko vile vile kwa ndugu zao, wanauawa kila siku, wanakufa ndugu zao bila dawa, bila chakula, bila maji, wanasubiri idhini ya kafiri. Ahlul Palestine hum aqwa nasi min almuslimin wa ashja, watu wa Palestina ndio watu wenye nguvu kuliko Waislamu wote duniani na ndio mashujaa kuliko sisi wengine wote. Nahnu jubana, sisi ni waoga tu, hatuna chochote, hatuna. Wa Misri, wa Iraki, wa Syria, wa Saudia, wote waoga, majasiri ni wa Palestina. Wallahi bil ahjari yuqabiluna al-udwan, wanapambana na maadui kwa mawe mawe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah anasema kinachowafika katika misiba ni matokeo yaliyochumwa na mikono yenu, na anasamehe mengi. Kinachotufika pale, hii ni adhabu ya Allah. Innal umma lan tastati'a an tuharrira Filistin hatta taudu ila dini llahi wa aqidatihi sulukan wa qiyadatan. Hatuwezi kuikomboa Palestina ila mpaka turudi kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itikadi yetu iwe safi, maadili yawe safi, viongozi wapatikane, umma upate viongozi. Wakana laha alistidadu alkamil dhidi a'dai umma, na tuwe na maandalizi ya kutosha dhidi ya maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma kathrat alistighfar, kisha tuzidishe sana kuleta istighfar.